Ni siku mpya ya kipekee kabisa, tumekutana tena ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju Kuntunya Kidimdimu Mwandila, niko ndani ya maonyesho ya Sabasaba mwaka 2025. Ni maonyesho ya 49 ya Sabasaba, lakini tuko ndani ya Sabasaba. Kama unavyoona watu ni wengi, bado maonyesho yanaendelea mpaka hapo yatapofikia tamati. Bwana, leo tutapiga stori mbili tatu kuhusiana na masuala ya uwekezaji na wawekezaji na ambao wasiojua kuhusiana na masuala ya uwekezaji tutakuwepo nao katika banda letu pale la UTT AMIS. Kwa hiyo yoyote ambaye anaweza kaa na changamoto kuhusiana na masuala ya uwekezaji tunaweza kumkaribisha, lakini vile vile kama utakuwa umekosa muda kuja Sabasaba, basi tunakushauri uweze kufika katika jengo letu la Sukari House pale Posta jijini Dar es Salaam. Ukifika pale utakutana sisi ground floor, lakini vile vile floor ya kwanza na ya pili utapata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji, lakini vile vile tunahakikisha ukitoka hapo basi utaenda moja kwa moja kuchukua fomu na kuweza kujiunga na masuala ya uwekezaji na UTT AMIS. Mifuko yetu iko sita, basi yote utapata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Utachagua mfuko upi ambao uweze kujiunga. Kama ni yote sita ni wewe mwenyewe. Bwana, mimi naitwa Ali Puju Kuntunye Kijimdimu Mwandila. Niko na Cosmas Mtumbadest. Ndio sasa tunaelekea kuwapa watu elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Kwema lakini salama kabisa. Hao ni baadhi ya watu ambao wako Sabasaba. Eh bwana, twenzetu. Kamkua vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mimi naitwa Ali, unaitwa nani?
Naitwa Rashid.
Rashid.
Yeah.
Okay. Umetokea wapi?
Nimetokea Kigamboni.
Kigamboni. Sasa dadangu hapa?
Limi.
Limi, umetokea wapi?
Nimetokea Kisemvule.
Kisemvule. Dadangu?
Lilian.
Lilian, wapi umetokea?
Tabata.
Tabata. Okay, sawa sawa. Kwanza karibuni katika maonyesho ya Sabasaba mwaka 2025. Lakini vile vile karibuni katika banda letu la UTT AMIS. Kikubwa hasa tukianzia na ndugu yangu hasa, elimu ambayo uliweza kuipata hapa umeipokeaje? Unajiona umechelewa? Unajiona ulikuwa wapi? Au ni mtu ambaye ulikuwa unaijua au wewe ni mwanachama?
Mimi nilikuwa naijua.
Hebu shikia tu. Okay.
Sema nilikuwa na sita kidogo kujiunga kwa sababu sikuelewa inafanyaje kazi. Ila baada ya kuelezwa vizuri hapa nimepata ujasiri wa kujiunga nayo moja kwa moja.
Lakini vile vile unajiona kama ni mtu ambaye umechelewa?
Sijachelewa kwa sababu nilikuwa niko kwenye mifuko mingine, ila nimepata interest hapa, nimezipenda zaidi.
Umezipenda zaidi.
Ndio.
Sawa sawa. Dadangu hapa?
Nimeupenda hasa mfuko wa bondi na imani na mimi nitajiunga, nitawahamasisha wenzangu pia wajiunge na mfuko UTT AMIS, ni bomba kuliko mifuko mingine.
Okay, na mamangu hapa?
Na mimi pia nimeipenda, nimeisikia kwa muda mrefu ila sikuwahi kufuatilia kuhusiana na UTT AMIS, lakini leo nimejifunza kuhusiana na mfuko wa bondi na ukwasi. Nimeona ni mifuko mizuri sana, tofauti na michezo tunayocheza ya vikoba, labda michezo ya vijumbe huko mtaani. Ni mfuko mzuri wa kuwekeza hela zetu, maana ni mfuko ambao una faida. Ukiwekeza hela unapata faida kutokana na hela yako uliyopata. Ni mzuri sana na nawashauri kujiunga UTT AMIS.
Sawa, ndugu zangu ambao mnachelewa bado hamjajiingiza kwenye kuinvest. Kwenye kuinvest ndio njia nzuri ya kutunza hela zako. Kwa hiyo kwa wale ambao hawana taarifa, karibuni UTT AMIS kwenye ofisi za sehemu salama.
Sehemu salama.
Sehemu salama ya kuweka pesa zako.
Au sivyo?
Ndio.
Sawa sawa. Dadangu hapa, washauri marafiki zako, mashosti zako, waambie sehemu salama uwekezaji, waje UTT. Wanachelewa. Wewe mwenyewe hujajiona kama umechelewa?
Sijachelewa kihivyo, na imani naweza nikaanza hapa nilipo na nikafika malengo yangu. Lakini nawashauri pia marafiki zangu, kina mama, vikundi mbalimbali, tusicheze jamani ya michezo ya vijumbe wale. Kuna muda mimi nishalizwa sana kule. Na washauri na wao wajiunge kwenye hii mifuko mizuri sana, ina rate nzuri na unapata faida ambayo ni nzuri kabisa. Na tukaweza kuwekeza vizuri na tukaweza kujikwamua kiuchumi.
Naitwa Maulidi, natokea Tegeta kwa Ndevu.
Tegeta. Mwalimu hapa?
Mimi naitwa Karimu Abasi, natokea Chamazi.
Kwa ufupi tu, kwa elimu ambayo niloweza kuwapa, mnahisi mmejifunza nini hasa kuhusiana na UTT AMIS?
Kwa mimi nilivyoelewa UTT AMIS ni kikoba cha kisasa ambacho
Tunaweza kusema taasisi ya serikali.
ni taasisi ya serikali, lakini kwa Kiswahili ni kama kikoba cha kisasa kwamba unaweka pesa yako sehemu salama, lakini pamoja na kuiweka inajizalisha bila makato, we ni faida tu inakuwa inaingia hapo.
Okay. Okay. Faida yani.
Kwa hiyo anasema ni kama kikoba cha kisasa.
Sehemu salama lakini hujasema pia.
Ni sehemu salama ambapo muda wowote saa yote unapohitaji pesa yako unaipata.
Okay. Mwalimu hapa, umejifunza nini kuhusiana na mfuko huu ya UTT?
Nilichojifunza ni kwamba kuweka hela katika mikono ambayo iko salama na uhakika wa kuipata ikiwa imekamilika bila makato. Hicho kitu ambacho nimejifunza na ni kizuri.
Kwa fursa ambayo hii leo hii umeweza kuja katika maonyesho ya Sabasaba, ungepata fursa kwa anayekutazama, shemeji, watoto, marafiki zako, ndugu zako, leo hii elimu ya UTT unayo, hebu washauri chochote kuhusiana na UTT. Kuna baadhi ya watu leo hii wako nyuma, hasa wanadhulumiwa huko katika sehemu mbalimbali, wanapeleka pesa zao, wanalia, wanapelekana polisi. Fursa hii tumia, hebu washauri chochote mzee wangu.
Ninachowashauri ni kwamba waje wajiunge na mfuko wa UTT kwa sababu ni sehemu salama na sehemu ambayo haitakuwa na migogoro katika jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo nawashauri sana watu wajiunge na UTT kwa sababu ni sehemu salama. Yeah, huo ndio wito wangu kwao, waweze kujiunga na UTT AMIS.
Wewe ushafunga mfuko bado?
Mimi ndo nimepata elimu, nimefarijika na niko tayari sasa hivi kujiunga na mfuko wa UTT.
Unahisi mtu wa kwanza nani wewe kumface kumwambia ajiunge pia tofauti na wewe?
Na ni mke wangu nyumbani. Ya, kwa sababu wanawake kwa kipindi hiki ni changamoto. Kwa hiyo wengi utasikia tu magombano katika vikoba vyao huko, kijumbe kakimbia. Kwa hiyo ni kumshauri tu aachane na vijumbe huko, aje akajiunge na UTT AMIS, ni sehemu salama na nzuri.
Hebu mwambie basi mke wangu nakuja.
Mke wangu nakuja, ujiandae, uje ufungue UTT AMIS kwa sababu ni sehemu salama na nzuri.
Mimi nachoweza kusema kwamba siku bado. Kwa hiyo kwa yoyote mwenye nafasi basi aje hapa Sabasaba, banda lipo hapa, kuna elimu inatolewa, lakini pia baada ya elimu kwa atakayehitaji kujiunga najiunga. Kwa hiyo bado nafasi ipo, na naweza sema tumechelewa kwa sababu mitaani tulikuwa unaweka pesa lakini usingizi upate. Kausha damu, lakini hapa ni kama tumechelewa. Kwa na washauri waje wapate elimu, lakini pia wenye kuweza kujiunga wajiunge kama mimi. Mimi nimepata elimu na niko tayari sasa kufungua.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia mimi hapa.
Kijiwe Mchongo la UTT AMIS kimenifikia.
Kuwekeza na UTT, nataka niweze kukujuza kwamba unakuwa unawekeza sehemu salama, lakini vile vile unawekeza katika taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, lakini bila kusahau unawekeza sehemu ambayo inakupa wastani wa faida ya 12% kila mwisho wa mwaka. Mimi ni nani ambaye nisitaka kukupea kitu kizuri? Basi nazidi kukusisitiza, njoo hapa UTT katika banda letu la Sabasaba uweze kupata elimu, lakini vile vile kuhusiana na masuala ya uwekezaji, na hakika hutotoka mtupu na elimu ambayo utakaipata, na hakika utaenda nyumbani utawafahamisha baadhi ya wananchi mbalimbali, ndugu zako. Bana, mimi naitwa Ali Upuju Kuntunya Kidimdimu Mwandila, tulikuwa sote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shukrani sana zimwende Cosmas Mtumbadest kabisa, yeza yuko nyuma ya kamera. Bye bye.